Dr. Mwinyi alieleza hayo katika maadhimisho ya miaka 3 ya mfumo wa Sema na Rais katika viwanja vya Ikulu Zanzibar. Alisema kupitia SNR serikali imefanikiwa kuongeza ukaribu na wananchi kwa kusikiliza matatizo yao yanayowakabili na kuyapatia ufumbuzi wa haraka. Amebainisha kuwa kupitia mfumo huo serikali inapata fursa ya kupokea maoni na ushauri wa wananchi kuhusiana na maendeleo na ustawi wa jamii na kuyazingatia.
Kupitia mfumo wa SNR, serikali imefanikiwa sana kuongeza ukaribu wake na wananchi kwa kusikiliza changamoto zinazowakabili na kuzipatia ufumbuzi wa haraka. Aidha, kupitia mfumo huu tunapata fursa ya kupokea maoni na ushauri wa wananchi kuhusiana na masuala mbalimbali ya maendeleo na ustawi wa jamii na tunayazingatia.
Amesema katika kipindi cha miaka 3 zaidi ya malalamiko 13,000 yameweza kupokelewa na kati ya hayo 11,000 sawa na asilimia 82.6 yameweza kupatiwa ufumbuzi, huku malalamiko 2351 sawa na asilimia 17.4 yanaendelea kufanyiwa kazi.
Wakati mfumo wa Sema na Rais ukitimiza miaka 3 ya kuanzishwa kwake, tunafurahia mafanikio makubwa ya kufikia malengo ya kuanzishwa kwa mfumo huu. Katika kipindi hiki cha miaka 3, jumla ya malalamiko 13,517 kama tulivyosikia yameweza kupokelewa, na kati ya hayo 11,116 sawa na asilimia 82.6 yameweza kupatiwa ufumbuzi. Malalamiko 2351 sawa na asilimia 17.4 yanaendelea kufanyiwa kazi katika hatua mbalimbali. Kwa hakika haya ni mafanikio makubwa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu Mheshimiwa Ali Suleiman Mrembo amesema Rais Mwinyi ni kiongozi mwenye bahati kwa wananchi kwa ubunifu, maarifa, uthubutu na uvumilivu wa kumwabudu Mungu kuwa chachu na dira ya mafanikio ya Zanzibar.
Nikutie moyo, wananchi wana imani na wewe, viongozi uliotoa wana imani na wewe, nchi inahitaji mwongozo wako. Simama imara, utuendelee kutuletea maendeleo. Simama imara, utuongoze.
Mapema naibu mkurugenzi wa SNR Haji Hamis akitoa taarifa za mfumo huo amesema mwaka 2021 wamepokea malalamiko 6773 na yametatuliwa matatizo 4571.
Leo nimeamua niyachague tu yale ya mwaka wa mwanzo toka kuanzishwa mfumo wa Sema na Rais, na nitazitaja taasisi na idadi ya malalamiko ambayo hawajafanyia kazi katika mwaka wa 2021. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, idadi ya malalamiko ni 153 ambayo haya ni yatokea mwaka jana. Na hapa niseme kidogo tu Mheshimiwa Rais, kwenye hii wizara kuna changamoto ambazo tunapaswa kwa ile taasisi husika wanapaswa kuzipatia ufumbuzi. Tatizo moja ni maafisa SNR kubadilishwa mara kwa mara.
Kwa mwaka 2023, mwaka 2024 jumla ya malalamiko 13,517 yameshapokelewa na malalamiko 11,116 yameshapatiwa utatuzi. Mimi ni Muntari Ngoma wa ZBC.